Iendelee.
Karibu katika kipindi hiki, na hii leo tunaangazia mkakati wa mawasiliano vijijini. Serikali ya awamu ya sita ilijifunga mkaja na kusema sasa ni zama za kuyapeleka mawasiliano ya simu na mtandao katika maeneo ya pembezoni. Katika maeneo ya vijijini, shughuli zinazoibuka kila siku, mkakati wake mkubwa ni mawasiliano. Mkulima atalima, lakini atahitaji kuwasiliana na soko, lakini soko litahitaji kufahamu vijijini mambo yakoje. Lakini kama unavyojua, mtandao ni zaidi ya mawasiliano. Huduma za kifedha hufanyika katika mtandao. Hii leo tunashuhudia namna serikali ya awamu ya sita inavyosukuma mawasiliano katika maeneo ya vijijini, na tutazungumza na wananchi wenyewe kujua ni kwa namna gani mkakati wa mawasiliano umefika vijijini. Serikali ya awamu ya sita ilijifunga mkaja na kuwapa wajibu mkubwa mfuko wa mawasiliano kwa wote USAF, ambao wao wamebeba wajibu mkubwa wa kuyasukuma mawasiliano vijijini ama katika maeneo ya pembezoni. Hali inabadilika mno sasa.
Kiukweli ilikuwa changamoto. Changamoto zilikuwepo, tulikuwa tunapata minara miwili, Tigo na Airtel. Basi kwa hiyo tunapofeli katika minara hiyo, mawasiliano yanakuwa shida, na huu ni mji wa kibiashara. Mawasiliano yanapokuwa shida, tatizo kwa wafanya biashara, kwa sababu hapa tuko ndani ya boda kati ya Kipumbwi na Zanzibar. Kwa hiyo tunapata changamoto sana. Baada ya mnara wa Voda kupatikana, sasa hivi hali imeendelea kuwa vizuri. Ina maana hatusubiri tena minara ile miwili, tukikosa ile tayari Voda iko hewani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa juhudi hizi kuweza kupata mnara.
Mawasiliano yametusaidia sana kwa sababu mnara kwanza umetusaidia nafasi mbili. Umetusaidia paka mawasiliano ya bahari, kwa sababu ilikuwa mawasiliano baharini hatuwezi kumpata mtu yoyote zaidi hapa labda kilomita 10 kwenda mbele. Lakini toka ifungwe Voda, mtu yuko nangani huko hata kilomita 100 kwenda mbele huko anapatikana moja kwa moja. Yaani sisi tumelala tunapigiwa simu na watu waliokuwa baharini. Bwana shavua naja. Mimi na takriban miaka 42 mpaka sasa hivi sijawahi kutumia laini ya Voda. Lakini toka uje huu nimeingia katika Voda na mawasiliano tunayapata vizuri. Kwa hiyo tunashukuru. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano ikiongozwa na Dr. Samia. Tunamshukuru sana mama.
Kabla mnara hujakuja, mawasiliano kidogo ilikuwa ya tabu, lakini tunashukuru tokea tulipopata huu mnara mawasiliano yanaenda vizuri tu.
Suluhu, kazi iendelee.
Kabla ya mnara kujengwa, kiwastani kwa hali ya mawasiliano kwenye kijiji cha Mtango ilikuwa ni shida sana. Yaani hata kama kiongozi unatafutwa kupitia simu, basi labda ukakae sehemu maalum juu ya mti au uende mazingira ya nje ya kijiji ndio uweze kufanya mawasiliano yako. Jitihada za mnara kujengwa, nadhani kilio kikubwa sana tulikuwa tunalalamika kupitia viongozi wetu wa kiserikali kuanzia DC, lakini ikafika kwa mbunge na mbunge naye akasema sintowaangusha kutokana na hali ya mawasiliano. Mtango naye mna haki ya kupata mawasiliano, nitapambana kwa kadri ya uwezo ili muweze kupata hiyo fursa ya mawasiliano. Na ni kweli tumebahatika kwa sababu hiyo siku ya utafiti wa mawasiliano walipofika kwenye ofisi ya kata, nami siku hiyo nilifika. Watafiti walipofika pale, nadhani na mimi pia nilikuwa ninasema Mungu afanye uwepesi, hii tathmini yao iangukie katika kijiji cha Mtango. Na ni kweli Mungu alipokea hiyo dua. Ile prenti ya utafiti iliangukia katika kijiji cha Mtango. Tuliweza kutoa ushirikiano kwenye kujenga huo mnara, kuhamasisha wananchi kwenda kufanya zile shughuli zinapaswa wao kufanya. Tumefanikiwa mpaka sasa. Mtango ni neema kubwa sana. Katika ahadi alizoziahidi Mheshimiwa mbunge kwenye utekelezaji wa mawasiliano tunampa 5. Hali ya mawasiliano imebadilika kwa hali kubwa sana. Mtango ilikuwa mtu ambaye kumiliki smartphone ilikuwa haina haja ya kumiliki smartphone, mawasiliano hakuna. Lakini sasa Mtango tupo kama wengine walipo sehemu nyinginezo. Unapomtafuta kiongozi kwa wakati unampata. Kwenye mitandao habari nyingi sasa nasi tunaziona, yale ya kidunia, neema kubwa sana tunapata hapa Mtango.
Nashukuru hivi sasa ninapata mawasiliano vizuri.
Hata akikutaka aweza kukupigia muda wowote, na shida na kitu fulani unapeleka mara moja, sio kama zamani mpaka ukae kwenye nini, kwenye juu ya mfenesi au kwenye kichuguu.
Sasa hivi tunashukuru Mungu, alhamdulillah, ni mwema. Sasa hivi hali ya mawasiliano tunayapata kama kawaida. Changamoto za zamani na za sasa hivi zimepungua kabisa katika hali ya mawasiliano. Sasa hivi tunawasiliana muda wote na saa yoyote, popote pale ulipo unapata mawasiliano.
Suluhu, kazi iendelee.
Mimi mfuko wa mawasiliano kwa wote kwanza niwashukuru kwa kitu ambacho wameweza kukifanya, na ningeweza kupenda kwa sababu kijiji na maeneo ni mengi. Kijiji changu kina vitongoji kama viwili. Kuna huu mnara japo kwa maeneo haya ni rahisi sana kupata mawasiliano zaidi, lakini kuna kitongoji changu ambacho ni Kovukovu, bado pia kuna changamoto ya mnara, mawasiliano ilikuwa ni shida sana. Kwa hiyo ikiwezekana pendepo unaweza ukaweka mnara maeneo ya pale kitongoji cha Kovukovu, ina maana inaweza support na Kigurusimba na Masaika na maeneo mengine. Ilikuwa ni vizuri sana. Mimi niwashukuru sana kwa jinsi jitihada zao, na nimshukuru pia Mheshimiwa Rais ambaye ameliona hili katika maeneo yetu, katika wilaya yetu ya Pangani na kijiji chetu cha Mivumoni kwenye kata yetu ya Bushiri kuweza kupata huu mnara hapa.
Mawasiliano kwetu ni muhimu, tulikuwa tunaulilia tuupate. Twashukuru Mungu katusogezea na tumeupata, tunawasiliana vizuri tu.
Twashukuru mpaka walivyokuja hapa kupima, tukasikia kwamba unapimwa unawekwa mnara, tulishukuru. Ukaja mpaka sasa hivi, twashukuru kwa kweli huduma tunaipata vizuri tu. Mimi shughuli zangu za kila siku, yani mimi binafsi, shughuli zangu ni kupiga tu simu na kupokea simu. Lakini mambo mengine tofauti nayo sina kwa kweli. Ndio ninachoshukuru. Hata nikiwa shamba, ujue shamba tulikuwa tupati mtandao, yani hamna kabisa, yani inafutika kabisa, hamna. Hata mtu akikutafuta hakupati kwa wakati. Mpaka utakaporudi ukipanda mlima huku kama unakuja nyumbani ndio unajisikia kwamba mnara unaingia na meseji sasa zinaanza kuingia kwamba watu walikuwa wanakutafuta. Lakini kwa sasa hivi hata nikilima bondeni napata tu.
Mkakati wa kufikisha mawasiliano kwa wananchi katika maeneo ya pembezoni. Katika dunia ambayo mawasiliano ni kila kitu, ilikuwa ahadi kubwa ya Rais Samia Suluhu Hassan kwamba ni wakati wa wananchi kupata yale yanayotokana na mawasiliano. Mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF umebeba dhamana kubwa ya kutafsiri kile ambacho serikali imekiweka. Maeneo pembezoni kama haya, hakuna jambo lingine litakaloleta maendeleo huku zaidi ya mawasiliano. Shughuli za wananchi kuanzia ngazi ya chini kidogo zinaamuliwa na mawasiliano. Huu ni wakati ambapo wananchi wanaanza kuona mawasiliano hasa maeneo ya pembezoni.
Kiukweli kabla ya mnara ule kujengwa, hali ya mawasiliano ilikuwa sio nzuri, sababu jamii ilikuwa inateseka, yani kuhitaji mawasiliano inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo baada ya kupata mnara huu, mawasiliano yamekuwa ni mazuri zaidi na jamii inafurahia kutokana na mnara huu kujengwa. Kiukweli tunashukuru sana kulingana na taratibu za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kutuwezesha kutujengea mnara huu. Kwa kweli ni furaha sana juu ya jamii na ni mafanikio makubwa ndani ya kijiji chetu cha Songa Batini.
Tulikuwa tunapata shida sana kwa sababu ya mawasiliano, ukiwasha simu yako mara kidogo imekata, lakini kwa sasa hivi tangu mnara ujengwe, basi mawasiliano ni chapa chapa tu. Mfuko wa mawasiliano kwa wote hauna tatizo. Tunamshukuru rais wetu kutupa mfuko wa mawasiliano. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, tunamshukuru rais wetu sana sana.
Kwa kweli changamoto intaneti ilikuwa inasumbua. Hususan mimi nilikuwepo sipo kihapa. Lakini huwa saa ingine nikitafuta familia yangu hapa, wananiambia intaneti inasumbua, naweza nisiwapate kwa siku mbili, kwa siku tatu siwapati. Kwa hiyo mtandao ulikuwa unasumbua kiukweli kwa sana. Kwa sasa hivi twashukuru intaneti tunaipata vizuri. Kwa hilo twalishukuru Mungu. Tunapata vizuri intaneti na mtandao unaenda vizuri na mawasiliano tunapata kwa vizuri. Mawasiliano ni muhimu sana kwa sababu unakuta sasa hivi mitandao jinsi ilivyotanuka na unakuta wengine tunasafiri tunaenda nchi tofauti tofauti. Sasa ukikosa mawasiliano na ndugu zako wewe mwenyewe ulioko huko unapata shida, lakini kwa sasa hivi tunashukuru hili litatusaidia kwa uwezo yani mkubwa sana. Tunashukuru tutapata mawasiliano vizuri na hata utakapokuwa uko mbali unaweza kupata mawasiliano na ndugu zako. Kwa hiyo tuseme tulishukuru hilo.
Suluhu, kazi iendelee.
Kabla ya mnara hali ilikuwa sio nzuri, kwa sababu kama unavyojua sasa hivi shughuli zinaenda kwa ajili ya mawasiliano. Sasa unakuta kwamba unapokuwa na shida ya kufanya mawasiliano na mtu mwingine ambaye yuko mbali ya hapa, utakuta kuna shida kubwa sana, mpaka uondoke hapa uende labda mahali fulani, au pengine ukapande kwenye Mti usikilize, uyatafute kwa nguvu. Lakini sio siri, sasa hivi hata kama mtu umelala pale nyumbani ndani, unapiga simu bila tatizo lolote. Kwa hiyo kwa ujumla mawasiliano sasa hivi ni mazuri, kwa maana kwamba mawasiliano ya mtu kwa mtu hayana shida, kama kwa upande wa serikali hakuna shida, shughuli zinaenda kwa wakati. Mimi nasema hivi, kazi kubwa ambayo amefanya Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na yeye ana maeneo makubwa sana ya nchi, lakini kwa hapa Sindeni sisi tunampa kongole kubwa sana. Namuombea maisha marefu, azidi kuishi kwa muda mrefu ili azidi kutusaidia.
Kabla ya kupata mnara, kwa kweli tulikuwa tunapata shida. Ilikuwa iko hivi, tukitaka kupiga simu mpaka tutoke barabarani au tupande juu ya mti ndipo tuweze kuwasiliana na ndugu zetu na watu wengine. Lakini sasa hivi mpaka kupata mnara, aisee, tunashukuru. Hata kama umelala simu inaita, unapata mawasiliano ya ndugu zetu, ya kibiashara kama hivi, unapokea mizigo kutumia kwenye simu. Kwa kweli tunashukuru na tunatoa shukrani kwa viongozi wetu na rais wetu. Naushukuru mfuko wa mawasiliano kwa kutuweka mezani kutujadili wana Sindeni tukapata mnara. Kwa hiyo mimi nasema kama mwana Sindeni nasema asanteni sana.
Zain inaleta sasa, mnaona kwamba Zain anatusaidia kwa mawasiliano zaidi katika sisi wafugaji tukiwa huku porini, tukizidiwa na mambo kama ng'ombe amepata shida huko porini na changamoto ya porini kuna changamoto nyingi. Sasa inabidi upigie wenzio, saa nyingine kama siku ya mnada hawapo, iko Ndelema mjini huko, ukipigia simu huko nasikika kwamba kumetokea matatizo. Kwa hiyo ni haraka sana kuja kuokolewa kwa matatizo ya changamoto ya kimaisha aina mbalimbali.
Kwa kweli hali ya mawasiliano ilikuwa ni mbaya sana, kwa sababu kipindi hicho kama alivyoongea bwana mwananchi wangu kwamba mtandao ulikuwa unasumbua sana. Kwa kweli mawasiliano ilikuwa ni shida, ni shida, ni shida, lakini baada ya kuboresha miundombinu ya hasa mambo ya minara au mambo ya nani ya mitandao nani mnara wa nani wa Airtel, kwa kweli sasa hivi kusema ukweli tunafurahia sana, na kila mwananchi anashukuru serikali kuu kwamba inatujali kama wananchi wao.
Suluhu, kazi iendelee.
Tulikuwa tunapata shida ya kununua hata vocha zenyewe kwa sababu tulikuwa na hakuna muhimili wa mnara wote. Tulikuwa tunategemea mawasiliano kidogo ndani ya kilomita 10 kulikuwa na mnara kule Chabima na ndani ya kilomita kama 15 Zombo, lakini kwa maeneo hapa sisi tulikuwa hatuna zaidi mpaka twende Uhindini kule mjini. Kwa hiyo baada ya serikali kutuletea huu mnara, yaani katika huu ndani ya mwezi huu wa 9 na wa 10 kwenye mawasiliano yamekaa vizuri. Mfuko wa mawasiliano na maoni yangu, kwanza moja, tunawashukuru kwa jitihada walizozifanya, kwa sababu gharama iliyowekwa hapa hailingani na watu. Hii gharama ni kubwa sana. Hata sisi wote kitongoji chetu tuseme tununue vocha kulipa gharama hatuwezi. Kwa hiyo ni majitoleo ya serikali kuhudumia jamii. Kwa hiyo kwa hilo nawashukuru na tunaipeleka pongezi pia kwa serikali yetu ikisimamiwa na rais wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na jitihada hizi isiwe mwanzo na mwisho, waendelee kushawishi makampuni yaende kuleta huduma.
Mwanzo ilikuwa mawasiliano yalikuwa ya shida, lakini kwa sasa yani hata kama kitu unakipata unakitaka labda kutoka kwa mtu kwa wakati unakipata, yani kutokana na mawasiliano. Saa nyingine zamani ulikuwa ukimpigia mtu hapatikani, lakini labda wewe una uhitaji wa muhimu, lakini sasa hivi inawezekana tu akiwa tu yupo hewani kwenye chaji, na maana unampata. Yani kama labda kuna changamoto nyingine, kwa mfano labda simu ipo chaji ndio itakuwa hapatikani, lakini kwa kimtandao tu kwa kweli tunashukuru kwa hilo.
Kabla mnara huu kujengwa, kwa kweli hali ya mawasiliano kidogo ilikuwa magumu. Tukawa tunategemea mnara wa jirani kuanzia Chabima na Zombo, kidogo ulikuwa unatutia nguvu katika hali ya mawasiliano. Lakini baada ya kujengwa kidogo, kwa sasa hivi hali kidogo mawasiliano kidogo imekuwa mepesi, mtu ambaye unaweza kumpata kwa wakati unaotarajia. Huu sana mfuko wa mawasiliano wowote kwa jitihada kubwa ambao walioifanya mpaka kufikia hatua hii, tunawapa pongezi kubwa wakishirikiana pia na mama yetu Mama Samia. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya, kwa sababu bila nguvu ya Mama Samia na bila nguvu ya mama bila nguvu ya mfuko wa zoezi ya mawasiliano, Kweli hali bado ilikuwa ngumu sana zaidi.
Kabla ya mnara kujengwa, kwa kweli hali haikuwa nzuri kidogo. Tulikuwa tunatumia mnara mmoja tu ambaye mawasiliano yake naye nguvu ilikuwa sio kubwa sana, kiasi cha kwamba wananchi hapa tulikuwa tunatafuta maeneo ya kupigia simu, na wakati huo internet ilikuwa haipatikani kabisa. Lakini baada sasa kujengwa, hali kidogo imekuwa nzuri, karibu maeneo yote mtandao unapatikana na hata internet zinapatikana. Kwa hiyo shughuli za kimtandao zote zinakwenda vizuri. Kusema za kweli, ninashukuru sana. Ninashukuru kwa serikali kuweka mfuko huo, hasa umeleta mapinduzi makubwa kwenye kata yangu ya Ulaya, kwa sababu hali ya mawasiliano imekuwa bora, imeboreka, na wananchi wanafanya shughuli zao kwa uhuru na wanawasiliana na jamii zao bila matatizo yoyote.
Lakini tangu tupate mnara huu wa Airtel, kiukweli tuna enjoy. Hali ni nzuri, hata ukiwa shamba unapatikanika. Lakini wakati huo ukiwa shamba kwenye mabonde, wakati mwingine ulikuwa upatikanika kabisa. Hata ingetokea shida kijijini, ulikuwa huwezi kupatikanika kwa sababu uko bondeni. Lakini huu mnara wa Airtel, hata ningekuwa wapi napatikanika.
Kabla ya mnara huu kujengwa, hali ya mawasiliano kiukweli ilikuwa hali tete sana, kwa sababu ukitaka kuwasiliana ni lazima uende maeneo maalum ambayo mtandao unashika, aidha kwenye kimlima, aidha labda kwenye nyumba ya mtu, kwa watu wanaweka foleni kwenda kupata mawasiliano. Kwa hiyo hali ilikuwa ngumu kimawasiliano. Kiukweli baada ya mnara kujengwa, fursa zimekuwa nyingi sana. Mawasiliano yamerahisishwa, popote unaweza kuwasiliana na mtu. Pia watu wanafanya biashara kupitia mtandaoni. Kwa mfano kama mimi nilikuwa najihusisha na nilikuwa wakala wa sola, nilikuwa nauza sola kupitia mtandaoni. Kwa hiyo baada ya mawasiliano kuwa yamerahisishwa, kwa hiyo hata biashara yangu naifanya kiurahisi na natumia muda mdogo. Tofauti na zamani nilikuwa naenda kutafuta network sehemu mbali, kwa hiyo ilikuwa changamoto.
Kabla mnara huu kujengwa, changamoto yake kubwa ilikuwa ni kwenye mtandao, yani ulikuwa ushiki, huduma ya Airtel Money ilikuwa inasumbua, hata kwa njia ya maongezi ilikuwa inasumbua. Na baada ya mnara kukamilika, tunatoa pesa, tunatuma, mambo yamekuwa vizuri.
Kwanza namshukuru kwa sababu kwa kupata mnara huu kuanzia wa Airtel, Halotel, namshukuru sana Rais Samia. Pia nazidi kumuomba kwamba kwenye kijiji cha Ng'ole hiki bado kuna mnara wa Voda hausomi vizuri. Tunahitaji na mnara mwingine wa Voda ukije kujengwa katika kijiji cha Ng'ole. Pia namshukuru kwa sababu mpaka saa hizi watu wote, jamii nzima inamkubali kwa sababu ya maendeleo na mawasiliano yamekuwa vizuri.
Suluhu, kazi iendelee.
Baada ya mnara, mawasiliano sasa yamekuwa mazuri. Kumekuwa na muda kulikuwa kuna katika katika kidogo, lakini sasa hivi inaonekana mawasiliano yapo muda wote, usiku na mchana. Kwa hiyo mawasiliano yamekuwa mazuri na taarifa zinaenda vizuri.
Kwa kweli hali ya mawasiliano ilikuwa ni ngumu. Yaani ikiwa na shida na mtandao mpaka utafute sehemu ambapo labda unapatikana mnara unaingia na kutoka, mikono juu, kwa unacheza taarabu. Na bado hata hivyo unakuwa huna mafanikio. Sana sana labda unaamua kutumia labda SMS na SMS isiende, inagoma. Kwa baada ya hapo kwa tunashukuru kuletewa mtandao mnara kuwekwa mwaka huu, tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Sasa hivi tuna chat mpaka ndani ya kitandao una chat, simu kubwa na nani unaingia mtandaoni kama kawaida.
Baada ya mnara kujengwa, kwa kweli mawasiliano yamekuwa vizuri. Hata ukiwa na shida ya dharura unafanya mawasiliano, kama ni usafiri unakuja kwa haraka, lakini pia hata hali ya kiuchumi imepanda, kwa sababu mara kwanza unaweza ukawa na bidhaa yako ipo nyumbani, lakini unataka uiuze kwa uharaka, ukitaka kupiga mawasiliano, mawasiliano hakuna. Lakini kwa sasa hivi ukiwa na bidhaa yako hata ni mali mbichi, ukitafuta mawasiliano unapata mawasiliano kwa uhakika, na muda huo bidhaa inatoka kwa uharaka. Nasema mimi niwapongeze sana kwa kazi kubwa sana wanayoifanya na kwa juhudi kubwa sana inayofanyika na serikali ya awamu ya sita, lakini pia waendelee kuvifikia vijiji ambavyo vina changamoto kama iliyokuwa imetukumba sisi.
Suluhu, kazi iendelee.
Kabla mawasiliano hali ilikuwa ni nzito sana, kwa sababu mawasiliano tulikuwa tunaenda kwenye milima, wastani kuna mlima mmoja ule wa pale ule unavyoona, basi tulikuwa tunaenda, tulikuwa tunavuka ng'ambo huko kwenda kufanya mawasiliano mnara wa Maengi sasa. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Mama Samia Alivyotufanyia kutukomboa, kwa maana akatutoa kwenye janga hili, maana lilikuwa ni janga. Naona bwana, lakini saa hizi mambo popote unapokata shimoni mambo yanakwenda safi.
Baada ya kupatikana mnara huu wa serikali wa hapo, kwa kweli saa hizi mambo yanakuwa mazuri. Airtel popote ulipo. Yaani niseme tu mama, kwa kweli mwache aitwe mama. Tunamshukuru tena kwa 100%. Hakuna tena mabadiliko ya aina yoyote, na tunaomba aendelee kutuhudumisha huduma za aina mbalimbali, iwe kwa kina mama, kwa kina baba, watoto, walemavu wote. Tunaomba atupe msaada wa kila aina kwa kweli. Pale palipokuwa na shida tunaomba atusikilize.
Sisi tulikuwa tunapata tabu sana, tena tulihangaika, tena tumehangaika mno. Tunakaa kwenye mti, tunakaa kwenye mlima, yani tulikuwa tunahangaika tu. Sasa hivi mawasiliano hata wiki nzima hatupati. Utakuongea na ndugu yako umpate yoyote. Upo tu. Siku ya leo basi unakaa kwa juu ya mti unaongea naye. Kwa wasiwasi tu. Yani tunashukuru. Tena tunashukuru. Tutazidi, yani tumtizidi kuwa mtuendelezee kuwa vizuri. Sasa hivi tunalala chumbani tunaongea na wazee wetu. Tukiwa wapi mtoni tunaongea na wazee wetu. Yani mpaka sasa hivi Mama Samia tunashukuru, azidi, asichoke, awe na sisi pamoja. Tutazidi, tutafanya fanya mpaka mwezi tena awe tena tule tena sisi. Mpaka sasa hivi tuko safi kabisa. Yani tuwe sambamba. Tusiwe na matatizo, tusiumbe na Mama Samia, tusiwe na mtu yoyote katika maisha yetu. Tuwe pamoja. Sasa tuko wote pamoja. Yaani tujiamini. Mama Samia ipo ngangari, atikisiki wala babaiki. Tuko wote na kina mama, tupo pamoja, tumejiamini na kina mama wote.
Kiujumla, hali ya mawasiliano kabla ya kujengwa mnara ilikuwa ni shida, na shida yake kwamba tulikuwa tunaenda mbali lengo tupate mawasiliano, napanda juu ya milima lengo kutafuta mawasiliano, lakini mpaka sasa juu ya mawasiliano, kusema kweli, tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea mnara katika kata yetu hii ya Ketaketa, na mpaka sasa mawasiliano hakuna shida aina yoyote.
Suluhu, kazi iendelee.
Sasa hivi kuna wepesi wa mawasiliano. Kabla mnara, mawasiliano yalikuwa yanapatikana baadhi ya sehemu, yaani lazima upande kwenye mlima kama ilivyo unavyoona katika mazingira yetu. Lakini baada ya mnara huu, kampuni ya Airtel, kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha na kwa kuyaona haya. Mwanzo ilikuwa hata kama ukinitafuta kwenye simu huwezi kunipata, lakini sasa hivi napatikana masaa 24.
Kwa kweli wakati kabla ya kujenga na mnara huu mawasiliano ilikuwa magumu, lakini sasa hivi kwa kweli tumeona mawasiliano ni mazuri mno. Wakati ule tulikuwa tunapanda panda kwenye milima kutafuta mawasiliano, lakini siku hizi mpaka ndani. Tumefurahi sana kwa kweli.
Haya ndio mageuzi makubwa ya mawasiliano vijijini. Mfuko wa mawasiliano kwa wote wakibeba wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba mabadiliko yanabadilika. Rais Samia mwenyewe alizindua mkakati mkubwa wa kuhakikisha kwamba kata 758 zinafikiwa na mawasiliano. Shughuli inaendelea. Kinachofanywa na USAF ni tafsiri halisi ya falsafa ya kazi inaendelea. Tumezunguka na umeona namna ambavyo kazi inaendelea, lakini tayari maisha ya wananchi yamebadilika. Katika zama za sasa, mawasiliano si anasa, bali ni daraja muhimu ya kuelekea uchumi mkubwa. Bila shaka utaendelea kuyashuhudia haya, namna ambavyo mawasiliano katika maeneo ya vijijini yanahakikisha kwamba sasa vijiji vinapiga hatua kubwa. Nikukaribishe tena katika awamu nyingine tutakapoyashuhudia haya katika eneo lingine, kuona namna mawasiliano na serikali ya awamu ya sita inavyobadili mambo. Mimi ni Amini Anthony Mgeni, tukutane mara nyingine.
Suluhu, kazi iendelee.